Hakuna Mungu kama wewe. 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 Okay. Nakusalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Apostle Peter. Apostle Peter, Apostle Peter. Leo nimekuja na kitu kidogo, tutakuwa tunapata vitu vidogo, clips mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia kama ukiziangalia na kuzisikiliza. Kumekuwa kuna changamoto kubwa katika mwili wa Kristo, katika kanisa la Kristo, juu ya matumizi ya maneno, juu ya matumizi ya maneno ambayo yamekuwa yakitumika katika huduma. Leo tunaweza tukaangalia tatizo la utumiaji wa neno linaloitwa linalotumia na wahubiri wengi sana, ambapo anafika mahali anasema ya kwamba anahubiri, akishahubiri anawaita watu, anawaambia njooni mumpe maisha Yesu, au anauliza ni wangapi walioshikisha kumpa Yesu maisha yao. Kauli hii ina utata mkubwa sana na huwa haina matunda kabisa katika mwili wa Kristo, na wala mtu yoyote anayepata nafasi ya kutafuta namna ya kujifunza anashindwa kujifunza kwa sababu ya mazingira ya matumizi ya maneno hayo. Anajikuta kwamba yeye ndio anapewa jukumu la kumpa Yesu maisha. Sasa hebu ngoja tuangalie kidogo, tuangalie kidogo. Anasema kitabu cha Mathayo sura ile ya 11, kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 hadi 30. Hebu ngoja tusikie anasemaje hapa. Anasemaje hapa? Anasema hivi. Anasema Yesu anasema, njooni kwangu, mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwanza kauli hii uisikilize. Kauli hii uisikilize. Si kwamba watu wanamuita Yesu aje apumzishwe. Ila ni Yesu anawaita watu wapumzishwe. Kwa anawaita njooni kwangu mpumzishwe. Wenye mizigo mizito mpumzishwe. Maana yake hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumpumzisha mwanadamu mwenzake isipokuwa Yesu mwenyewe ana uwezo wa kumpumzisha mtu na mizigo alionayo. Kwa hiyo kuna kitu kinafanyika. Mzigo mtu alionao anampa Yesu. Mtu ule mzigo mzito ambao umemzidia, huyo mtu anampa Yesu, alafu Yesu kuna kitu anakichukua, yani ule mzigo anaochukua, alafu kuna kitu Unampa yeye, kuna kitu anakupa na wewe kuna kitu unampa. Kuna kitu kinaitwa mabadilishano, mnabadilishana. Kwa hiyo 29 akasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa kuwa kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Naona kauli hiyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo. Sasa hebu angalia hapa. Anayepumzisha ni Yesu. Hebu angalia kitabu cha John chapter 3 pale kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Anasema hapa sasa ndio kwenye concept ambayo imekuwa ikileta utata. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa. Hiyo ni point muhimu. Akamtoa. Mungu akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Sasa Mungu alimtoa mwanae. Maana yake alikumtoa si kumtoa tu. Nafikiri unajua kitu ambacho kilifanyika ni kwamba Yesu alikufa, yani maisha ya Yesu yalitolewa. Na alipokuwa akihubiri sana sana alikuwa akiwaambia watu ya kwamba mje kwangu mtapata uzima wa milele. Uzima, neno uzima kwa Kiingereza ni life, kwa lugha ya kawaida ni maisha. Maisha. Kwa hiyo anawaambia njooni kwangu mtapata uzima wa milele. Sasa ni ukija kwa Yesu ndio unapata maisha ya milele. Kwa hiyo tunapokea maisha kwa Yesu na si kwamba tunampa sisi Yesu maisha. Sisi hatuna maisha. Isaya alitabiri akasema watu wote wameoza, wote wamepotoka, wamekufa, wameoza. Kwa hiyo na maisha yalipotelea wapi? Wakati Adamu alipokosea, hapo ndipo maisha yalipopotea, yaani tulipopoteza maisha yetu na tukawa hatuna maisha tena. Lakini sasa Yesu anakuja kutupa hayo maisha. Anatupa maisha, tunapata maisha, tunapata uzima wa milele. Kwa hiyo niseme kitu kwamba sio sisi tunayempa Yesu maisha, lakini ni Yesu anayetupa sisi maisha. We don't give our life to Jesus. Just keep it on mind that we don't give our life to Jesus, but we receive the life of Jesus. It's only Jesus Christ who have life. We don't have life, but the life of Jesus. Kwa hiyo tunapokea maisha ya Yesu, ila hatumpi Yesu maisha yetu. Kwa hiyo tunapomwita mtu, tunamhubiria habari za Kristo, aje apokee maisha ya Yesu, si kwamba aje ampe Yesu maisha. Hatumpi Yesu maisha. No. Ni Yesu ndio anayetupa maisha. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba njoo umpe Yesu maisha yako ina utata na haina matunda. Hatumpi Yesu maisha, ila Yesu ndio anatupa maisha yake. Hivyo tu, kwa sababu kwa Yesu ndio kuna uzima, kwa Yesu ndio kuna maisha. Kwa mwanadamu hakuna uzima wala maisha. Kama kwa mwanadamu kuna uzima na maisha, basi wanadamu tungekimbilia kwa wanadamu wenzetu, wakatupa msaada, wakatupa maisha. Lakini tunapata picha kwamba Yesu mwenyewe ndio mwenye uzima na ndio mwenye maisha. Kwa hiyo tunapokea maisha ya Yesu, ila hatumpi Yesu maisha yetu. Yesu ndio anayetupa maisha sisi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo nipende kukuambia kitu kwamba Yesu anatupa sisi maisha. Kwa hatua hiyo, endelea kujifunza na kufuatilia, utapata kujua. Mungu amekubariki sana. Hakuna Mungu kama wewe. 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 Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Umebarikiwa sana na kupenda.